You are wonderful, Jesus. You are our Savior. You are our Father. You are our King. Open your mouth and begin to worship God. You are wonderful, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, our Master. Thank you, Jesus. We worship you, Jehovah. We love you, Jesus. We worship you, Jesus. Asante Bwana, asante Mfalme. Tunapokuabudu Bwana, achilia neema yako na baraka zako Mfalme, zienende nasi Mfalme. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Oh, we love you, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are our healer, Jesus. Thank you. You are my healer. You are my healer. You are my healer, my healer, my healer. You are my healer, my healer, my healer, healer. You are my healer.
You are my healer. You are my healer, my healer, my healer.
You are my healer.
You are my healer, my healer, my healer.
You are my healer.
You are my healer. You are my healer. You are my healer, my healer, my healer. You are my healer, my healer, my healer.
You are Savior.
You are my Savior. You are my Savior. You are my Savior, my Savior, my Savior. You are my Savior, my Savior, my Savior.
You are Father.
You are my Father. You are my Father. You are my Father, my Father, my Father. You are my Father, my Father, my Father.
You are Messiah.
You are Messiah. You are Messiah. You are Messiah, Messiah, Messiah. You are Messiah, Messiah, Messiah.
You are my healer.
You are my healer. You are my healer. You are my healer, my healer, my healer. You are my healer, my healer,
Healer. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu,
nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Niambie,
Niambie utakalo
Bwana, nipe nguvu,
nipe nguvu
ya kushinda
majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Niambie,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu
ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
Say, it's all about you.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
Say, it's all about you.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
Say, it's all about you.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you.
Ambia tu Bwana asante Mfalme. Thank you, Jesus, for your worship. Thank you, my Father. Thank you, Lord. As we are going to worship you, Jehovah, as we are going to give you praise, we worship you, Jesus. Tunasema ni asante Bwana. It's all about you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi tu, makofi ya juu kwa Yesu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako sifa zako, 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 Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Zavuma, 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 zavuma. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zote, sifa zako, sifa zako, sifa zako.
Zavuma, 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 zavuma.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda
Mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi
nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu, ndiyo maana mimi
nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu,
Ndiyo maana mimi Twalitukuza jina lako Baba, Baba,
nampa sifa. Tunalitukuza,
twalitukuza jina lako Baba, Baba, Baba,
tunalitukuza,
twalisifu jina lako Baba, Baba, Yesu,
tunalitukuza,
twaliinua jina lako Baba, Yesu, Baba,
tunalitukuza,
twalitukuza jina lako Baba, Baba, Baba,
tunalitukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu, ndiyo maana mimi Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
nampa sifa. Ametenda mema
Huyu Yesu, ndiyo maana mimi
nampa sifa.
Baba, Baba Yesu,
Yesu,
ita Baba,
Baba
Yesu,
Yesu,
Baba, Baba Yesu,
Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya juu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Ukinguruma, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukinguruma we, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukiguruma we nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukiguruma wachawi wanatoroka.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukiguruma wengi wanapona.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Sema Simba wa Yuda we nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukiguruma viwete watembea.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Ukiguruma hakuna kama wewe.
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Pokea sifa e Mungu.
Ewe Mungu,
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 Pokea sifa e Mungu.
ewe Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Amen. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafurahia hata kwa wale ambao wanatutizama ama wale ambao wataangalia hata kwa mtambo wa YouTube tukiweka. Asante sana. Sisi tunaitwa Faith and Transformation Center. Tuko hapa Kihunguro upande wa Ruiru. Tunaamini kwamba tunaendelea kusherehekea Pasaka vizuri kwa pamoja, na tuna furaha sana kukukujia, na tuna furaha kwamba hata unatutizama, tuna furaha kwamba unatusikiza, na tuna furaha kwamba tulikufiwa na Yesu, na ndiyo maana tuko na furaha hata kuja katika nyumba ya Bwana kwa wakati kama huu katika jina la Yesu Kristo. Tunafurahi hata nyinyi ambao mumekuja na kufurahia wale ambao wanatusikia hata mkipita, tunawaambia kwamba Yesu anakupenda na ndiyo maana alikufia katika jina la Yesu Kristo. Saa hii tutasemezana kwa kifupi, lakini kwanza tutashukuru Mungu kwa sababu tumemwabudu, tumemsifu. Unaweza enda tu mbele za Bwana dakika moja, mwambie tu Bwana asante Yesu, nakupenda kwa sababu ulinikufia.
Thank you, Jesus. I worship you, Lord. Bwana tunakupenda.
Yesu, nakupenda sababu ulikufa na ukafufuka katika jina la Yesu Kristo.
We love you, Jesus. Thank you, my God. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Nisi.
Ninakupenda alasiri ya leo, ninakupenda asubuhi ya leo, ninakupenda hata jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Yesu. Nakupenda Bwana. Nakupenda Yesu.
Utukuzwe, uinuliwe na uhimidiwe.
We thank you, Jesus. We worship you, God.
Asante sababu wewe ni mwema.
We love you, Jesus.
Asante kwa sababu ya kunipenda katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Asante Bwana. Amen.
Amen. Asante sana, sitakuweka sana. Kwa kifupi tutasemezana kuhusu huyu Yesu kwa sababu Hebrews chapter 13 verse 8 says Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Ya Kiswahili inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba Jesus is conquering and setting free today.
Amen.
Yale ambayo alikuwa anafanya jana, yale ambayo alikuwa anafanya miaka 2000 iliyopita, aliyoyafanya miaka 2000 iliyopita, aliyokuwa anayafanya jana, ndiyo anafanya hata leo, kwa sababu Yesu wa 2000 years ago ndiyo Yesu yule wa jana, ndiyo Yesu yule alihubiriwa 1970s, ndiyo Yesu yule ambaye tunahubiri 2025 katika jina la Yesu. Kwa hivyo hakuacha kufanya miujiza, yale yote ambayo alikuwa anafanya hiyo miaka ndiyo bado anafanya hata saa hii. Ndiyo mwandishi wa Ibrania anasema Yesu Kristo huyu ambaye tunaadhimisha kusulubiwa na hata kufufuka kwake, ndiye yule jana, ndiye yule leo na ndiye yule milele. Kwa hivyo Yesu habadiliki. Wewe mtazamaji wangu, Yesu habadiliki. Wewe unayepitia magonjwa, Yesu habadiliki. Wewe unapitia hali ngumu, Yesu habadiliki. Wewe ambaye unahitaji uponyaji, Yesu habadiliki. Wewe ambaye unatusikiza ukipita, Yesu habadiliki. Wewe ambaye Amekuja katika ukumbi huu katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo alikuwa anafanya jana ndio ambayo anafanya siku ya leo, ndio ambayo atafanya hata siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa ninasoma katika kitabu cha Luka 4 na mstari wa 18 ambayo ni Yesu anaongea na anaongea hata saa hii. Hii maneno alisema 2000 years ago, lakini ni mambo ambayo iko hata saa hii. Biblia ya Kizungu inasema the Spirit of the Lord is upon me, kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Ya Kiswahili inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesemezana kwamba Yesu ndiye yule jana, na Yesu ndiye yule jana na hata leo na hata milele. Kwa hivyo vile ambavyo alikuwa jana ndivyo alivyo hata leo. Haya maneno aliyosema miaka 2000 wakati alikuwa anaanza huduma yake, na hii maneno ni it is present continuous, ni maneno ya kuendelea, sababu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo ni saa hii, hata kama aliyesema miaka 2000 iliyopita, hata saa hii anasema hiyo maneno, na hata saa hii anafanya hiyo jambo. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ninakutangazia wewe ambao umefungwa, ninakutangazia wewe kihunguro ambao umefungwa na minyororo ya kila aina, kihunguro ambayo imefungwa na ulevi, kihunguro ambayo imefungwa na wachawi, kihunguro ambayo imefungwa na maroho ya giza, roko yantereba. Tunatangaza hata siku ya leo kwamba hata Yesu ametutuma kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao. Wale umefungwa na pombe, tunatangaza kufunguliwa kwako.
Amen.
Wewe umefungwa na uchawi, tunatangaza kufunguliwa kwako. Wewe umefungwa na magonjwa, tunatangaza kufunguliwa kwako, kwa sababu Yesu ndiye yule jana, Yesu ndiye yule leo, na Yesu ndiye yule hata milele, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema ametiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio tu mafuta ya hii duniani, ni mafuta ya Mungu, kwa sababu anaoperate na mafuta. Yesu ako na anointing. Vile alikuwa anointed, the word of God says katika Matendo ya Mitume sura ya 10, how God anointed Jesus of Nazareth. Yesu, Mungu amemtia mafuta Yesu wa Nazareti. Popote alienda alitenda mema, kwa sababu alikuwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia kwamba Yesu ako na mafuta. Vile alikuwa na mafuta 2000 years ago, ndivyo alivyo na mafuta hata leo, na anatangaza kufunguliwa kwa wewe ambao umefungwa na unaona kama huwezi funguliwa. Yesu anafungua hata leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unaweza hata niandikia ama hata unaweza tupigia hata baadaye ututafute. Kwanza kama umefungwa, ati mumefungwa na majini, ati mumefungwa na wachawi, ati kwenu mumefungwa na pombe, tuko hapa siku ya leo moja na wapendwa hawa ambao tunamwabudu Mungu, kwa sababu kuna mahali alitufungua, na ndio tunaenda tukisema kwamba anafungua hata leo.
Amen.
Kuna mambo mingi ilikuwa imetufunga, lakini leo ametuweka huru, leo ametufungua, ndio tunakuhubiria, ndio maana tunakufikia hapo ulipo, in the name of Jesus.
Amen.
Yesu ndiye yule jana, Yesu ndiye yule yule leo, Yesu ndiye yule yule milele. Na anaendelea kusema na vipofu kupata kuona tena, hata upofu wa kila aina, iwe ni upofu wa macho aliwaponya kina Bartimayo, iwe ni upofu wa macho, kuna mwingine aliponya katika John chapter 9, na kuna huyo Bartimayo alikuwa kipofu wa macho akaponywa katika Marko sura ya 10 na mstari wa 46 hadi 52. Na hata wewe inaweza kuwa upofu ambao uko nao sio upofu wa macho, inaweza kuwa ni upofu haujui ufanye biashara gani, inaweza kuwa ni upofu haujaona mchumba wa kuoa, inaweza kuwa ni upofu haujui maisha yako inaelekea vipi, inaweza kuwa ni upofu haujui umeitiwa huduma gani.
Ninakwambia siku ya leo, Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anatangazia wale ambao ni vipofu pata kuona tena. Robozika ya ntarabo, tunakutangazia tukiwa hapa Faith and Transformation Center. Kama unasikia uko na upofu, tunatangaza kufunguliwa kwako upate kuona tena msimu huu wa Pasaka, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Na anaendelea kusema na kuwaacha huru walioteswa. Sijui ni mateso ya aina gani imekukalia. Unasikia umekaliwa na mateso. Huyu ni Yesu ambaye anaongea. Saa hii ni wakati wa Pasaka. Tunafurahia kukufa, kutundikwa msalabani kwake, na hata baadaye kupata kufufuka, na hata kupaa kaenda mbinguni. Yale ambayo alikuwa anafanya, haya maneno nakwambia, alikuwa anasema wakati alikuwa anaanzisha huduma yake, na alikuwa ananukuu maneno ambayo ilikuwa imetamkwa na nabii Isaya. Sasa Yesu ndiye alikuwa ametabiriwa na nabii Isaya yale mambo ambayo atakuja kufanya, na anasema Roho wa Bwana yu juu yake kwa sababu ametiwa mafuta. Kwa hivyo Roho ako na Roho wa Bwana, na Yesu ametiwa mafuta. He is anointed to solve your issues. He is anointed to eliminate that poverty. He is anointed to preach to the poor. He is anointed to declare good news to those who are under captivity. He is anointed even to set free and to open the eyes of those who are blind in the mighty name of Jesus. Na kuwaacha huru walioteswa. Sijui umeteswa na nini. Natangazia na ninahurumia hata Kihunguro. Watu wameteswa na mambo mengi. Kuna watu wameteswa na bangi. Kuna watu wameteswa na addiction. Kuna watu hata wameteswa na warembo. Unapata pesa lakini hakuna kitu inakaa kwa mfuko, kwa sababu ukipata shilingi wakati hauna umetulia, hakuna msichana anakupenda. Lakini ukipata tu 2000 hivi ndio unapigia Mweni, ndio unapigia Wanjiku, ndio unapigia wote. Umeteswa, pesa zako hazikai. Hiyo 2000 ukiipata saa 7 mchana haifikishi jioni, kwa sababu umeteswa na karoho ambako kamekufunga, kakuhakikisha hauta save, kakuhakikisha hautakaa na pesa. Robozika ya ndereba, robozoshe terende. Wengine wameteswa na maroho ya pombe. Ukipata tu pesa hivi huwa unasikia hamu ya pombe, unasikia koo kama inatetemeka. Uende ukamwage pesa zako zote, uwanunulie watu ambao hata hujui pombe. Fedha zako unatoka hauna kitu. Kuna mtu siku moja nilikuwa naambiwa 1,100 anaenda anaweka kwa kilabu, anakaa huko siku kama 4, ameweka pale kwa kaunta, anakaa tu hapa, anaenda kwa meza, peweni, wanapewa. Wakati anatoka hapo baada ya siku 4 hata hajaoga, na pesa zake 100,000 zote zinaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nawatangazia hata wewe, sijui unateswa na nini, sijui wewe mtazamaji wangu, sijui wewe ambao hata umehudhuria ukumbi huu siku ya leo, sijui hata wewe mpita njia, wakati huu wa Pasaka, yale Yesu alikuwa anafanya, na yeye ndiye anasema hivyo, na ametiwa mafuta, he is anointed. Na ndio tumekuja kuhubiri siku ya leo, sababu tumemuona akitutoa upofu, tumemuona akituweka huru, na ndio tunakutangazia hata wewe kwa hiyo mateso, Yesu wetu atakutoa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Tunapoenda kumalizia, alikuta mtu mmoja ameteseka sana pale katika makaburi. Watu walikuwa wamejaribu, wameshindwa. Sijui ni jambo gani mmejaribu na watu wenu mmeshindwa. Mtu ambaye alikuwa amefungwa, anafungwa na minyororo, anawekwa nyumbani, anakatakata minyororo. Kazi yake tu, kiroho kilikuwa kinamvuta kwenda kukaa kwa makaburi. Kiroho kilikuwa kinamvuta tu akae huko, na alikuwa anajikatakata na manyungu kwa mwili wake. Lakini siku moja akakutana na Yesu. Mtu watu walikuwa wamejaribu, Yesu akasemezana na yeye, mapepo ambayo ilikuwa ndani yake akatoa. Ndio ninakwambia siku ya leo mtazamaji wangu, ndio ninakwambia siku ya leo ambao umehudhuria hapa hata siku ya leo, kwamba ndiye yule jana vile alisaidia yule mtu ambaye alikuwa anakaa kwa makaburi, ambaye alikuwa anakaribia tu mambo ya vifo. Yesu akakutana na yeye, akamtoa kwa makaburi, akamtoa kwa vifo. Ndivyo anafanya hata leo in the mighty name of Jesus.
Amen.
Alikutana na mtu 38 years, miaka 38, Akiwa mgonjwa. Sijui altars zimekalia kwenu zimekaa miaka ngapi? Labda kuna madhabahu ambayo ilikalia babu zenu, labda kuna madhabahu ambayo ilikalia baba yenu, na hata wewe imekukalia. Ni kama hata umekufa moyo. Sikiza Roho wa Bwana vile anakwambia. Yesu ambaye ni yule yule jana, Yesu ambaye ni yule yule leo, Yesu ambaye ni yule yule milele. Vile alisaidia mtu 38 years, anaweza kukusaidia. Madhabahu iliyoshinda mababu zenu, madhabahu iliyoshinda baba zenu, akakukomboa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Anakutana na mtu Lazaro akiwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hata mambo ambayo yamekufa. Sijui unaniambia Pst Martin, ni mambo gani ambayo yamekufa? Ni matumaini gani ambayo imekufa? Unasikia hauna matumaini tena. Unasikia kama unaweza chukua kamba ukajinyonge. Kabla hujajinyonga, sikiza Roho wa Bwana vile ambavyo anasema leo. Hata kama ni biashara imekufa, hata kama ni kazi imekufa, hata kama ni mambo gani imekufa, hata kama ni ndoa imekufa, hata kama sijui ni matumaini imekufa, sikiza Roho wa Bwana. Yesu ndiye yule jana, Yesu ndiye yule leo, Yesu ndiye yule milele. Matumaini iliyokufa anaifufua leo, ataifufua leo in the mighty name of Jesus. Zoshentereba zoko yanterebarabo roshetelendeleba. Hebu tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, tukimsifu Yesu yule ambaye ndiye jana ametiwa mafuta kuhubiria injili wale ambao wamefungwa.
Asante Yesu. Thank you, Jesus. Oh,
Tunaweza abudu Mungu na wimbo mmoja ili tuende mbele za Bwana tuombe mahitaji yoyote.
thank you, Jesus.
Hayo yote tumetaja ni mambo Yesu anafanya.
Oh, worship Jesus.
Sijui, fikiria jambo ambalo limekusumbua.
Bwana tunakuabudu. Oh, Bwana.
Tunaenda kuomba baada ya wimbo huu wa kuabudu in the mighty name of Jesus.
The Lamb of God, oh, seated at the right hand of man. Thank you, Jesus. Thank you, God. Bwana tunasema ni asante mfalme. Thank you, Jesus. Oh my God. Thank you, Jehovah. We worship you, Jesus. Oh, we will love you, Jesus. Lamb of God, seated at the right hand of your Father, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God, seated at the right hand of your Father, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God, Lamb of God, seated at the right hand of your Father, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are
at the holy, holy, you are holy.
Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are holy,
at the holy, you are holy.
Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are holy,
at the holy, you are holy.
Say, Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are holy,
at the holy, you are holy.
Say, Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are
at the holy, holy, you are holy.
Say, Lamb of God,
Lamb of God,
seated right hand of your Father, you are
at the holy, holy, you are holy.
Nataka tuombee maeneo yawe ya Kihunguro. Kuna watu wengi wamefungwa, kuna madhabahu nyingi zinatawala, kuna madhabahu za uchawi. Kemea hata tukiwa hapa mbele na hata wale wameketi huko, kemea madhabahu zile zinatawala hapa Kihunguro. Kuna altars zimefinyilia watu, kuna altars za pombe, kuna altars za bangi, kuna altars za madawa ya kulevya, kuna altars za watoto kutosoma, kuna madhabahu za tabia mbaya ambazo zinatawala maeneo haya.
Tunavunja Bwana kila madhabahu imelemewa Kihunguro hii, tunavunja na kukataa Bwana altars za ulevi, altars za bangi Bwana tunavunja. Oh my Father, we uproot every altar, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. Madhabahu zinatawala maeneo haya, madhabahu za ulevi Bwana tunaangusha katika jina la Yesu Kristo.
Tuziangushe saa hii katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuja kuweka watu huru. Angusha madhabahu mbaya, angusha madhabahu zinazotawala maeneo haya in the mighty name of Jesus.
Madhabahu za vifo, madhabahu za ulevi na bangi Baba wa mbinguni ambazo zimejaa maeneo haya ya Kihunguro, tunaangusha Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tunaangusha madhabahu za ulevi, tunaangusha madhabahu za bangi, tunaangusha madhabahu za uchawi, tunaangusha madhabahu za manyoka inayotawala maeneo haya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana tunaangusha kila madhabahu ya kuturudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu zote mbaya maeneo ya Kihunguro tunaiangusha, tunaiporomosha, tunaiangusha, tunaiharibu in the mighty name of Jesus.
We break every chain in the name of Jesus. Kila madhabahu tunavunja, tunakanyaga kila nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Roshetereba roko yente resheterende, tunaiangusha yote.
Thank you Jesus. Thank you my Father. Robo zeketereba riba shekereba ribo setereba.
Naangusha ya uchawi, naangusha ya uganga, naangusha ya pombe, naangusha ya ulevi ambayo imefunga vijana, ambayo imefunga wasichana in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Madhabahu ya bangi Bwana tunavunja, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.
Zosheterebarabo. Ombea wale ambao maono yao imefungwa.
Worship you Jesus.
Yesu alikuja kufungua wale vipofu wapate kuona.
Thank you Jesus. Oh Bwana, tunaombea vile ulifungua wale macho imefungwa, Bwana ukaweze kuwafungua katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu maono yao walikuwa na maono makubwa, wengine ni watu wakubwa. Hata hii maeneo ya Kihunguro, hata mtazamaji wetu alikuwa na maono makubwa, lakini imepofushwa.
Wafungue Bwana wale wamefungwa katika jina la Yesu Kristo. Wamefungwa Bwana.
Tuwaombee wapate kuona in the mighty name of Jesus.
Thank you Jesus. Waweze kuona Bwana, wafungue macho, wafungue macho, macho ya kiroho, macho ya ulimwengu wa kiroho Bwana ukaifungue katika jina la Yesu Kristo.
Omba watu wafunguliwe macho. Yesu alikuja kufungua macho. In the mighty name of Jesus, we declare macho yote imefungika, vision zote zimefungika.
Macho kawafungue, oh Bwana ukaanzie in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Pata kuona sasa, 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 pokea kuona sasa, pokea kuona sasa, pokea kuona, pokea kuona sasa.
Oh my God, tunapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Tangaza to set liberty them that are bruised, wale wamejeruhiwa na mambo kadhaa, wengine wamejeruhiwa mioyo yao, hawa ambao ni wamejeruhiwa, kuwaacha huru walioteswa, na them that are bruised, wale wamejeruhiwa hata mioyo.
Oh my Father, set them free in the name of Jesus.
Rokontini barabo, tangaza kwamba kupona kwao, tangaza uponyaji.
Oh Bwana, set them free.
Kuna mtazamaji wetu anatuangalia pale, moyo wake unasikia umejeruhiwa, tangaza kwamba kupona kwake, mtangazie uponyaji in the mighty name of Jesus. Kuna wale hata wameketi, tangaza kupata kupona kwao in the mighty name of Jesus.
Oh Bwana, ponye Bwana, of Jesus.
Asante sababu wewe ni Mungu mwema, utukuzwe na uinuliwe. Tunakushukuru kwa sababu ya hiyo lunch hour. Asante Yesu kwa yale ambayo unafanya, yale ulikuwa unafanya na mifano yote ambayo ulifanya kwa Biblia, ukaponya mtu 38 years akiwa mgonjwa. Haijalishi huyo labda anatutizama, shida yake ni ya miaka ngapi, labda amekuwa na utasa miaka ngapi, apate kupata mtoto in the mighty name of Jesus. Haijalishi madhabahu imekalia kwao, imefinyilia ndugu zake, dada zake, imemfinyilia yeye, umaskini wa miaka 100, tunatangaza ufike mwisho in the mighty name of Jesus. Asante Yesu sababu hata unafufua maono iliyokufa, Baba ifufue. Watumishi waliokufa walikuwa wanakutumikia, wengine walikuwa wainjilisti, pombe imewarusha chini. Baba warejeshe, fufua vipawa vyao, fufua uinjilisti wao, fufua uimbaji wake, fufua uimbaji wa huyo anayeangalia, fufua hicho kipawa in the mighty name of Jesus. Nimeomba na kuamini.
Unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja
Mbele zako unifanye jinsi wewe upendavyo.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Sema
Unifanye jinsi wewe, unifanye jinsi wewe, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Mimi nimekubali,
Nimekubali, nimekubali, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Sema mimi ni wako,
Mimi ni wako, mimi ni wako, unifanye jinsi wewe